Ni zoezi la upandaji miti kitaifa hapa nchini Tanzania. Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Mary Francis Masanja ameongoza Watanzania pamoja na viongozi wa Wizara ya Maliasili na Utalii na viongozi wa mkoa wa Mwanza kwa ujumla katika zoezi zima la upandaji miti lililoazimishwa katika kijiji cha Sagani wilaya ya Magu mkoani Mwanza. Mheshimiwa Mary Francis Masanja, naibu waziri, amewataka wananchi kuyatunza mazingira ili yaweze kuwatunza, huku akisisitiza miche yote 4000 iliyopandwa katika maadhimisho hayo kuhakikisha kwamba inatunzwa na inamwagiliwa ili iweze kukua. Zoezi limefana na wananchi wameitikia kwa wingi.
Mkoa wa Mwanza na maeneo ya jirani ikiwemo Shinyanga na mkoa wa Mara tufanane na mikoa mingine kama Iringa, Arusha, Kilimanjaro na mikoa mingine yote. Tanzania ya kijani ndio hii tunayoitaka. Lakini mmeona changamoto ya kukata miti, jua kali linaingia mpaka ndani. Sasa tunataka tuirudishe hii hali, na Wanasagani muwe mfano. Miti hii tunaenda kuigawa, tutagawa kwa kila kaya miti miwili miwili. Mheshimiwa Diwani, si uko hapa?
Nipo.
Tutaenda nyumba kwa nyumba, mimi na wewe, kukagua hii miti kama imetunzwa vizuri, imemwagiliwa vizuri, ili baadaye upate kivuli, lakini utavuna mbao.
Okay.
Na upande mwingine utakula mapera. Uongo kweli? Sasa niwaombe, hii kazi tuliyoifanya hapa, sisi tukawe wasimamizi wakubwa, tumwagilie kila siku kuhakikisha mti unakuwa, ili tupate vivuli, mazingira yawe mazuri, Tanzania ya kijani, Sagani ya kijani, tunataka tuione kwa vitendo. Sagani oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye umemwakilisha mkuu wa mkoa, kwa ridhaa yako sasa naomba nikabidhi hii miti, kuhakikishe kwamba miti hii inapandwa kila kaya na ikue.
Ninamwelekeza mkurugenzi wa MAUWASA mamlaka ya maji mkoa wa Mwanza na huyu aliyoko Magu, kwa sababu kuna mtandao wa maji unapita eneo hili kwenda Mwamabanza, alete maji hapa ili miti hii pasiwe na kisingizio kwamba hakuna maji. Kwa hiyo kuanzia sasa, popote alipo meneja wa MAUWASA wa wilaya ya Magu, mje mpime hapa, mjue ni umbali gani kuleta maji hapa. Tunataka kila unapokuja Mheshimiwa Waziri na viongozi wa kitaifa, ukija hapa ukute miti inakuwa inakwenda vizuri, na wananchi wangu ni wema sana hawa, kupitia Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wa kijiji na viongozi wote wa hapa wataitunza miti hii na itakuwa mwendelezo. Tunakushukuru sana na upeleke salamu kwamba wana Magu, wana Mwanza wanamwombea kwa Mwenyezi Mungu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa heshima aliyotu.
Uharibifu wa mazingira ni mkubwa sana, hivyo pamoja na kupewa hii miche ya miti mkaipande, lakini tuhakikishe tunaitunza. Tutarudi Sagani kuona ile miti tuliyoipanda kama ipo. Sagani oye!
Sawa sawa. Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na viongozi wote mlioko mahali hapa, kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ya pekee kwa kukubali maombi ya Wizara ya Maliasili na Utalii kuwepo na shughuli kubwa ya kitaifa katika wilaya yetu ya Magu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini tukushukuru wewe Mheshimiwa Naibu Waziri na waziri wako na mkurugenzi wa misitu kwa kufanya jambo hili kulileta Magu. Jambo hili kubwa, pamoja na kutunza mazingira, lakini pia jambo hili ni la kiuchumi. Miti ukiipanda mwananchi, utapata mbao, utapata mkaa, utapata vyote, pamoja na mvua ambayo kwa kweli kwenye wilaya yetu tunapata shida sana. Kwa hiyo jambo hili kulileta kwetu lina manufaa makubwa. Tunakuunga mkono, tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, jambo hili tunaomba tulipokee kwa mikono miwili. Unajua, inapoletwa na serikali wengi mnasema hii ni ya serikali, lakini leo na nyinyi mnajua Miaka 40 iliyopita tulikuwa na uwezo wa kwenda kukata miti kwenye shamba la mtu yeyote, kweli si kweli?
Kweli.
Lakini leo unaweza kwenda kukata miti?
Huwezi.
Sasa neema kubwa imekuja, neema kubwa imekuja. Lazima tushiriki kikamilifu sisi kama wananchi, ili kuionyesha nchi kwamba kweli tuko na uhitaji sisi binafsi kwa ajili ya kutunza mazingira, lakini kwa ajili ya uchumi wetu wa Wanamagu.
Kazi yetu kubwa ni kusimamia, kazi yetu kubwa ni kulinda miti, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatunza hii miti ili ije ilete uchumi chanya kwa Watanzania, ilete uchumi chanya kwa Wanamagu. Tunatamani siku moja tuone mabadiliko makubwa sana yatakayotokana na miti hii ambayo tumeipanda leo. Tunaomba mwambie Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri na wewe mwenyewe kwamba sisi tumefurahi sana. Lakini pamoja na hayo, kaka yangu Kiswaga ameeleza faida ya miti. Sitaki nirudie, ninachotamani kusema tupokee mradi, tuipande miti hii, tuendelee kuitunza. Ninaamini katika miaka michache ijayo tutapata mbao, tutapata kuni, tutapata mikaa, na wale ambao wanatamani kuwa na fedha watapata kutokana na miti ambayo tutakuwa tumeipanda leo.
Safi
sana. Taifa lina mikoa mingi sana, lakini mkoa wa Mwanza, wilaya ya Magu, kijiji cha Sagani ndio kimepewa heshima leo ya upandaji miti kwa niaba ya taifa. Tupende kumshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuheshimisha. Ndugu zangu, tujue kwamba tumeheshimiwa sana na rais wetu. Pesa iliyotoka kwa ajili ya kununua hii miti ni ya walipa kodi. Na vile vile tumshukuru sana Naibu Waziri Mary Masanja
kutoka Magu na yeye
yako, ndio maana hata huu mradi umekuja huku. Naomba heshima tuliyopewa, heshima tuliyopewa tuitunze hii miti iweze kukua, iweze kutunufaisha. Waathirika wakubwa sana wa mazingira huwa ni wanawake. Wanawake wasipopata kuni, hata chakula huwa kinachelewa. Wanaume huwa hawajui kwamba chakula kinaivaje. Wanataka waone chakula tu kiko kwenye sahani, lakini kimepikwaje, kuni zimepatikana wapi, mkaa umepatikana wapi, huwa hawataki kujua hilo. Wao wanataka kula tu. Kwa hiyo mama zangu, sisi tuwe na uchungu wa kutunza hii miti. Wenzetu wao wanaendaenda safari wapi wapi, sisi watu wa nyumbani tuhakikishe tuwe tunaimwagilizia hii miti iweze kututunza, tuweze kunawiri.
Tunafahamu wananchi hawa wa Magu, kijiji hiki cha Sagani na kata ya Kandawe, wanafahamu umuhimu wa miti katika maeneo yetu. Miti inatupa kivuli, miti ni urithi, miti ni uchumi, kwa sababu kupitia miti tunapata mbao, tunapata kuni, tunapata mkaa. Lakini huko nyuma tumekuwa sana utaratibu wa kuharibu miti kwa kuikata pasipokuwa na utaratibu wa kupanda miti mingine. Sasa zoezi hili la kitaifa ambalo limefanyika hapa linawakumbusha wananchi kwamba jukumu hili lisiishie tu leo. Tuhakikishe tunapoenda mjini, kwenye vitalu wanapozalisha miti kama hii miche, mwananchi ununua mche mmoja hata kwa shilingi 200 unakuja unapandikiza kwenye eneo lako la nyumbani. Hii itatusaidia sana kutunza uoto wa asili, kutunza miti yetu, kwa sababu kuna sera inayosema yatunze mazingira nayo yakutunze.
Mazingira yangu, ndugu zangu, hii ni furaha ya pekee katika kijiji changu cha Sagani. Tunayo furaha kubwa. Kwanza tunamshukuru Mama Samia Suluhu, tunamshukuru mkuu wa mkoa, tunamshukuru mkuu wa wilaya pamoja na kamati zote zilizokaa na kukipendekeza kijiji cha Sagani kupata eneo la upandaji miti. Tunamshukuru mkurugenzi aliyeandaa hafla hii wa misitu na nyuki Tanzania.